Tunavyoambiwa dabi ya Kariakoo, dabi ya town ni Simba Sport Club pamoja na Young Africa. Wakubwa wenzenu walishasema hapo nyuma kuwa dabi yetu sisi ni Al Ahly, sio Young Africa. Dabi yetu sisi ni Al Ahly. Young Africa dabi yao ni Ihefu na timu nyingine labda kawaida huko, lakini sisi dabi yetu ni wakubwa wenzetu huko. Unawaambiaje kwa hiyo point walioizungumza?
Hayo ni maneno ya kujidanganya, ni maneno ya kuishiwa mdomoni. Kwa kawaida tunapozungumza dabi ambayo haikuanza leo, imeanza muda mrefu. Tokea mimi hapa sijakuwa na umri ule uliokuwa nao mpaka sasa hivi niko na umri huu. Hata mwanangu naye pia akikuwa mkubwa, mshabiki wetu ukimuuliza wewe timu gani, atakwambia mimi Yanga, mimi Simba. Hata kama anashabikia Coast, anashabikia Azam, anashabikia Mtibwa, sijui Namungo. Hapo kuna mashabiki hapo wako nyumbani Namungo, kuna mashabiki hapo wako Coast ya Tanga, kuna mashabiki hapo kuna Dodoma FC. Lakini ukimuuliza kwenye moyo wake anaipenda Simba au Yanga. Sasa ukisema kwamba wewe sio dabi ile, wao wako dabi ya Kariakoo au na Simba, wao na Al Ahly. Al Ahly iko Tanzania? Al Ahly iko nje ya nchi. Na Al Ahly ikizungumziwa dabi yake ni Mamelodi Sundowns. Yaani Simba na Al Ahly ni Mwanza na Bukoba, mbali kwa mbali. Lakini tunapozungumzia dabi ya Kariakoo ndio hii hapa iliyochezeka jana. Ile ndio dabi ya Kariakoo. Dunia nzima. Watu jana kwa tunaangalia mpira wa Kenya, Gor Mahia na nani na Polisi. Wanazungumza wachambuzi. Leo kuna saa 11 kuna mpira wa nani? Wa Simba na Yanga. Wamezungumza Gor Mahia. Ya tulikuwa tunaangalia mpira wa Gor Mahia. Wanajua hilo kwamba Tanzania leo kuna mpira kati ya nani? Simba na Yanga. Na kilichotokea kimeonekana kwamba leo ngoma imepigwa pale na watu wamefanya mambo yao. Mtu kala tano. Kala tano, tano, five.
Ha?
Five. Na mvua yao.
5 kabisa.
Sasa walio wataleta jua. Sasa kama wamekimbia mvua, wataleta jua.
Lakini imeonekana kwa kipa wa Young Africa Diarra alikuwa anamhofia sana mtu mmoja anaitwa Kibu Dennis. Alikuwa Kibu akijaribu kusogea tu kipa anatetereka, tulikuwa tunamuona dhahiri pale. Hilo swala alikuwa anamuogopa ni Kibu Dennis peke yake kutokana na ni mtu ambaye kazoea kumkanda au hapo pakoje?
Katika ukuaji wangu mimi nimeona magolikipa watano wanaopiga chenga wachezaji akiwemo na Diarra. Jana amechukua mpira kwa huyo Kibu. Kibu ndo mwisho wake umeishia pale na hakuguswa. Mtu ameenda kucheza mpira. Baadaye mwishoni amempiga chenga mchezaji wa simu, yani golikipa anateterekaje brother? Yaani ile timu yetu kuanzia mwanzo mpaka unafika mwishoni unaweza kujua kabisa Diarra, nani Jeshi, Lomalisa, Baka, Mwamnyeto, Aucho, Maxi, Jujwa, Aziz Ki, Musonda. Taka nini? Yaani mwenyewe analala usingizi unajua kabisa leo namfunga mtu ngapi? Yaani unajiuliza nimfunge 3, nimfunge 4, nimfunge 5. Sasa yule amekubali kabisa hapa sasa nimfunge ngapi? Kwa hiyo kaikubali, tumemdanganya na maneno matamu akatuachia, sisi tunaweka tu moja. Na ubora wa mwanaume kama ulivyo. Ubora wa mwanaume kwa kusifiwa kwa mwanaume unaambiwa kabisa ngapi 5?
Ha?
Ngapi 5?
Wewe unamaanisha kwamba tayari pale mshasifiwa, umeuliza ngapi?
5.
Hiyo tano wanajibu nani sasa?
Wanajijua.
Ha?
Wanajijua.
Wanajijua.
Wanajijua. Hawezi kuamka. Jana watu walishindwa. Kwanza nilionea huruma ambao walikuwa uwanjani. Jana sikubali kwenda uwanjani. Lakini walienda uwanjani nimeonea huruma. Je, zile 5 zile mtu amezitaka katika mfuko gani? Wa mbele? Hapo kwenye shati, wa huku, wa huku au wa nyuma? Au amebeba mgongoni na amezibebaje?
Umesema hawawezi kuamka wakati msemaji wa Simba Sport Club Ahmed Ally amemwambia jamani, mashabiki wa Simba Sport Club laleni usingizi mzuri, kesho tutajadili kutokana na leo bado tuna uchungu.
Akapimwa yule. Yule akapimwa yule.
Akapimwa nini?
Akapimwa akili. Akili yake sio sawa sawa. Haiwezekani wewe ufungwe goli 5 alafu mwambie mwenzio lala usingizi mzuri. Mimi nina mashaka naye. Huo uongo upate upigwe goli 5, 5 alafu kalala usingizi mzuri. Usingizi mzuri unautolea wapi? Ufungwe goli 5, 1 2 3 4 5 tena na mtani wako. Alafu unasema mashabiki wa Simba.
Lakini wanasema kuwa bado nyinyi hamjalipa kitu kutokana na wao walishawakanda 6 bila, 5 bila, nyinyi mmewakanda 5-1. Kwa maana hiyo bado hapo wanawadai.
Nilihofia kitu kimoja kwa sababu wale kufungwa goli 3 wakakimbia uwanjani, wakatoka uwanjani. Kwa hiyo nilihofia zile goli zilivyokuwa zinaenda tena, nikajua mpira golikipa atakimbia. Maana ilifikia hatua yule nani wanamuita nani beki wao wa Shemeloni si Shamaloni.
Shema
Alipotea. Nikajua muda sio mrefu atakimbia huyu. Kwa sababu goli ni 5, bado dakika zimebakia 5.
Hebu niambie, mtu lazima wakati tamaa, usiamini kilichotokea. Ni hatari brother. Ule mpira ni wa hali ya juu. Ule mpira kuchezwa na Al Ahly, ule mpira kuchezwa na Mamelodi, ule mpira kuchezwa na Wydad, ule mpira kuchezwa jana ni mkubwa, mkubwa mno. Ndio kwanza kocha wangu aliweka mikono hivi. Yeye anafanya tu pale pale, alafu anafanya mchoro wake hivi, maanake wakopa na kupenda burudani.
Lakini pia Gamondi ni kocha ambaye wiki moja nyuma iliyopita ilikuwa inasemekana anaingia sana kwenye mitanange ya Simba Sport Club, ikiwapo kuwa watu wa Simba wakaja kusema kuwa anakuja kuiba mbinu, na inawezekana ikawa jana ndo mbinu zile alizozitumia alizoiba kutoka kwa Robertinho, Mr Objective.
Ndio nasema hivi, hata mwalimu wa shule huwa anafanya exercise ya mtihani nyuma iliyopita. Mwalimu anapotoka kuleta mitihani huwa anaangalia mitihani nyuma iliyopita ili aweze kuwapa mtihani watoto wake wajue kwamba baadaye kwenye national wanaweza kufanya kitu gani. Mshaelewa sijui? Hata mwalimu wa shule anafanya hivyo. Alafu la pili, uzuiliwi mtu kwenda kuangalia mpira. Yule ni mwanaspoti. Mechi zote kaziangalia. Mechi ya timu ya taifa ameenda kuziangalia. Sio kama angalia, anaangalia. Na unajua kocha mzuri ni yule mbunifu anayebuni kujua kwamba mimi hapa leo ninafanya mashindano makubwa ya dabi kama haya, timu yangu ichezeje? Icheze katika mfumo gani na katika staili gani ili mpate matokeo. Na kweli amefanya, na staili ameipata, na nafasi ameiona mwenyewe. Burudani.
Ahmed Ally, msemaji mkuu, mshawishi mkuu wa Simba Sport Club, alishawahi kufanyiwa mahojiano akasema wanaofungwa 5-5 ni timu mbovu. Young Africa wanakutana na timu mbovu. Hadi sasa hivi umewafunga 5-5 timu ngapi, na unaweza kutajia kwa majina yao
Kuna KMC kala 5.
ambao ni timu mbovu kwa tafsiri ya Ahmed Ally?
Timu mbovu. Timu mbovu. Alafu kuna mtangazaji mmoja alimoji Ahmed Ally akaulizwa hivi, hizi 5-5 kama zinakuja kwenye dabi hivi, akacheka sana akasema siwezi kufungua 5 mimi.
Akacheka sana.
Sasa na mimi nicheke sana. Umeziona 5?
Eh?
Umeziona 5?
Unamwambia nani sasa?
Ahmed Ally.
Huyo hapo sasa mwambie.
Umekula 5, umeziona? Umeziona 5? Maana umesema hivi, mimi wa kufungua 5 taifa, umeziona 5? Wale ndio Yanga Afrika, watoto wa Dar es Salaam wanaitwa Da Young Africa, watoto wa Dar es Salaam. Wewe unazungumza nini bwana?
Hatari sana.
Ni balaa.
Lakini adhabu kubwa sana, goli 5 adhabu kubwa sana.
Ili tupunguze ule mdomo mdomo. Ule mdomo mdomo, kwa sababu kasema tuweze kufunga 5 na anasema timu tuliyofunga 5 si mbovu, pamoja na timu yake pia mbovu.
Ndo tafsiri hiyo maana.
Maana tumesema timu kila alofunga 5, maana tumefunga Al Merrikh ya Sudani hapa 5. Amekuja akafungwa mwingine 5. Akaja akafungwa nani KMC 5. Leo hii amekuja kufungwa Simba 5. Ni wazi kwamba timu nao mbovu.
Tuwekee nukta hapo. Ni wazi kuwa
Simba ni mbovu.
Bwana jamaa anasema ni wazi kuwa Simba ni mbovu. Anasema ni wazi kuwa Simba ni mbovu.